إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nichukue kauli ya wanawachuoni ulamau bulaghau wa fusahau, wanasema airuni adhanan saghia wa quluban khashia, niazimeni masikio sikivu na nyoyo zingativu. Tazingatia inshallah. Nataka tuzungumze kwa pamoja mazungumzo ya kiutu uzima, na maneno haya yanamgusa kila mtu, na hata yarudiwe mara 100 hayachoshi kusikiliza, kwa sababu jamii imechanganyikiwa na hapo. Nataka nizungumzie ndoa kwa sababu uchunguzi uliokuwepo leo 99% majumba hayana kheri. Hata leo kabla sijaja kwenye muhadhara, nilikuwa na rafiki yangu mpenzi, na simtuhumu kwa maneno yake, na Allah mpe subira, anayeshtakia mkewe katembea na mpangaji wake, kuachika hawezi, ataenda mahakamani nyumba iuzwe. Mitihani mikubwa. Dar es Salaam hakuna shida ya vitu, vitu tunavyo. Nani asokuwa na feni ndani kwake? Nani asokuwa na kitanda? Asokuwa na godoro? Asokuwa na kabati? Hujaoa mtoto wa watu hivyo ndo unaanza kuulizwa furniture. Zisiwe za fahari, lakini tunazo. Tulichokosa A, imani; B, utulivu. Hicho ndo tumekosa. Haya maneno ya ndoa yanasemwa sana, na hata Allah naye kayasema sana.
Aya hazina idadi kuitaja ndoa. Na ndoa ni jambo jema, ni jambo zuri, ni ibada pekee ilianzia mbinguni kwa Adam Abul Bashar wa ummina Hawa Ummul Bashar, kwa Adam baba wa viumbe pamoja na mama yetu Hawa mama wa viumbe. Hawakuishi tu, walifunga ndoa. Na Uislamu ukiona jambo ni zuri, hata kama analifanya asokuwa Muislamu, Uislamu analikubali. Ahlu kitab, awe Myahudi awe Mnasara, fatwa inasema akislim leo kama wamefunga ndoa, hatuwafungishi ndoa mara nyingine, ile ndoa tumekubaliana nayo. Umeona ndoa umuhimu wake, mpaka upande wa pili tumekubali. Labda wawe ni washirikina. Ahlu kitab hawajawa makafiri. Ya ayuhal kafirun, walilengwa wale washirikina wa Makka. Sawa, ahlu kitab anaamini pepo na moto iko baada ya kufa, lakini mushirikina anaamini baada ya kufa hakuna kinachoendelea. Ni wale washirikina wa nchi ya Makkata Mukarrama, na sura hiyo ilikuja kwa ajili ya wao. Sasa leo nitaizungumzia ndoa maeneo matatu. Nitatoa taratibu za kuingia katika ndoa. Taratibu ufanye nini kabla hujaingia ndani ya ndoa. Pili, nitaelezea thamani ya mwanaume kupata ndoa. Lakini tatu, nitataja njaa tatu ambazo anazo mwanamke anatakiwa alishwe, na hakuna kumlisha zaidi ya mume wake, na ukimlisha we kwake ndo kila kitu. Tuanze taarifu ya ndoa. Ukisema ndoa ni kisentensi ambacho kina herufi ngapi? 4. Kuna N, kuna D, kuna O, kuna A. Hiyo ndo ndoa. Nini ndoa sasa? Hiyo N ya mwanzo ndo ndoa yenyewe, na hii ndoa ina taratibu kabla hujaingia, ina maandalizi kabla hujaingia, ina sunna, ina faradh, ina sharti, ina mustahab. Ndoa na kila kitu katika ulimwengu Mwenyezi Mungu amekiwekea hidayati. Nabii Allah Musa aliulizwa na Jazzar Firaun, wama rabbukuma ya Musa, wama rabbukuma ya Musa. Umekuja umeongea mengi, kwani huyo Mungu hasa mnaonitangazia na ndugu yako nani, aitwaje, akaa wapi? Yani Firauni hamjui Mungu. Akasemaje Musa? Rabbuna alladhi, ismu mausul, Mungu wetu ni yule ambaye A'ta kulli shay'in khalqahu thumma hada, ni yule aloumba kila kitu akakitoa, thumma hada, kisha akakipa mwongozo, akakipa hidayati. Mbu ana hidayati, mtazaji utapata vipi riziki? Ni sunna ya Allah, kila kitu kina hidayati, kina mwongozo. Na hata ukiwa unafanya kazi pahala, lazima mpate mashwera, mshauriane, afu mpeane hidayati. Hata ukiingia ndani ya nyumba ya mtu akupe mwongozo, anataka nini, kipi hapendi. Popote palipokosa hidayati panaharibika. Ni kweli si kweli? Hata wenzangu na mie watu wa da'wa na tabligh wakiingia katika misikiti ya watu sio kuvamia vamia. Kwanza huko walikotoka wamepewa hidayati, siwashe feni hovyo, msifungue maji kwa israfu, msiadhini adhini wapo waadhini hapo, msitafute kitu cha msikiti ila kwa ruhusa ya wenye msikiti, nyie ni wageni vipofu tu. Hidayati. Kwa sababu mkiwa hamwendi hidayati, anta hadimu usul, utakuwa umevunja ule utaratibu wa kundi, utaharibu. Pengine mtu mmoja akaharibu kundi zima na likafukuzwa msikitini kwa sababu hakuna mwongozo. Kwa hiyo hata ukipewa salisha, Sheikh sallu bihim, ambia indana amir, tunaye kiongozi wetu, na kiongozi Sheikh piteni tu. Basi daiman wale watu wa kundi mtapendwa na watu wa msikiti na watakuarikeni mara nyingine tena. Hidayati. Sasa hata mimi pale kazini kwangu napata tabu nikiwa na vijana ambao hawajapata hidayati, hawajapata mwongozo. Pale tunafanya tiba za sharia. Kwa kijana akifika pale, kama utaka kumtibia mwanamke anakabiliwa vipi? Ndio hidayati, hiki fanya, hiki usifanye. Basi na ndoa ina miko. Kifupi tu, kila aloharibikiwa na ndoa hakutengeneza miko yake, na ndoa miko yake ipo kabla ya kuingia ndani ya ndoa na baada ya kuingia. Kwa hiyo maneno nitakayozungumza leo, wale ambao hawajaoa watapata faida, na wale ambao wapo ndani ya ndoa sasa hivi watapata faida, na hata wale waloingia zamani, wazee wetu, pia nao watapata faida. Kwa hiyo ndoa, herufi ya mwanzo ni N, ni ndoa. Hii ndoa isipotimizwa miko yake, niambieni herufi inayokuja baada ya N ni nini? Ni herufi inaitwa D. Hii D maana yake ni doa, kasoro, upungufu. Haikuchungwa, imepata mapungufu. Na dalili ya mapungufu talaka, na dalili ya mapungufu kupigana, na dalili ya mapungufu kutokurudi nyumbani mapema, na dalili ya mapungufu kununiana, kutukanana, kuwapizana, kuchukiana, kunyimana undani. Wako watu miezi miwili mitatu hawagusani, kila mmoja na chumba chake, huyu analala kwenye chumba cha watoto. Yapo hayapo? Imeingia mapungufu. Ikitoka D inaingia nini? Sasa maana yake kama wewe ni mwanaume, baada ya yale mapungufu unachoka, inakuambia oa mwingine. Na wengi ndo wako hivyo, shekhe, nitafuta mke huyu anataka nimwache. Na mwanamke naye hivyo hivyo, huyu mtihani tu, wacha nikaolewe. Lakini kwa sababu tatizo analo yeye, Atakapoenda kuoa au kuolewa, anaweza akaingia kwenye mtihani sana kuliko mwanzo. Herufi ya mwisho ni A, ni kusema a, shachoka sasa, nimechoka. Naam, nakachoka kweli. Ndoa. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, miko ya ndoa ni kama ifuatavyo. Miko ya ndoa ni kama ifuatavyo. Ili upate raha ndani ya ndoa, mwanamume usioe mwanamke unayemfahamu, oa mwanamke unayemjua. Ijue historia yake ya kimahusiano kabla ya kukutana na wewe. Itambue historia ya kimahusiano kabla hujakutana naye. Usiokote okote tu mtaani. Kisa kavaa baibui haitoshi. Wengine wana mabaibui afu wanga, wachawi, kwani hawako? Wengine wana mabaibui lakini wanazini. Ijue historia yake. Usipende kusema tu mazingira mabaya, huyo bikira utamtoa wapi? Usiseme maneno hayo, utaharibikiwa. Hiyo ni ndoa. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ili upate raha, umjue, na huwezi kumjua kwa siku mbili. Kwa hiyo ndoa za tit for tat hapo kwa hapo tu zina madhara. Ukisikia mambo yasocheleweshwa matatu ni jambo la ndoa, si uchumba. Uchumba watu watizamane kwanza, kwa sababu uchumba ni kivuli cha ndoa, na kila mchumba ataonesha mazuri tu, hataonesha mabaya. Mnanielewa jamani, vijana wenzangu? Kila mchumba ataonekana mcha Mungu, mwema, mzuri, pale ni kivuli kile. Lakini ukiwa makini unamgundua. Ukimwona ndani ya mahusiano mnachumbiana, unaenda kwao, lakini mara nyingine unamuona huyu ni jeuri, mara nyingine huyu unamuona ni jeuri, basi akiwa ndani ya ndoa atakuwa jeuri zaidi. Hapa sijakuoa mapema tu hivi. Ukimwona ndani ya uchumba hana uaminifu, usiku yuko online, sijui anachati na nani, umeelewa vizuri? Akikaa na wewe mara kuna simu anazikata zinaingia, sio mwaminifu huyu, ni kunguru asofugika. Ndani ya ndoa hatakuwa mwaminifu zaidi. Mapema chagua kunyoa au kusuka. Kitu cha tatu, usioe mwanamke wa kuunganishiwa. Sawa eh? Yuko madrasa fulani pale, binti hatari yule. Na watu wanapenda kuunganishiwa. Wako mabinti pale markazi wapo tayari kwa ajili ya Allah. Huyu Allah anasingiziwa huyu kwa ajili ya Allah, kwa ajili yao bwana. Kuna vifaa, iko mizigo wenyewe wanaita mizigo. Viko vyuma, unatoka mbio, inshallah nipo tayari. Utabaki masikio ndugu yangu, utabaki masikio. Hasa nyie Waislamu ndo mnapigwa sana, kwa sababu watu wanajifichia kichaka cha Uislamu, lakini wahuni kamili, wahuni kamili. Watu wameoa mabinti, Binti hata kidole ukioni fulu, unamkuta kaathirika. Kama Waarabu hawa hatuwatuhumu, ni asilia yao mavazi haya kama ya Kiislamu, umeelewa? Kwa sababu watu weupe hakuna nguo inawakubali ila nyeusi, mnaelewa sawa sawa? Awe Muhindi, Mwarabu, Mzungu, avae nguo ya rangi kama itamtoa, haimtoi. Lakini akipiga jilbabu yake, wewe mwenyewe akili na kukaa sawa. Sallu ala nabii. Sasa haya ni mavazi yao ya asili tu. Kwa hiyo sio kila unayemuona mwanamke kavaa hijabu ukasema dini hiyo ni alama ya dini, lakini pengine hana dini hata. Kwani hao waliopita kabla, hao wanawake wa kishirikina Maka walikuwa wanatembea kichwa wazi, walikuwa wanavaa mini skirt. Hao kina Abu Jahali walikuwa wanavaa mavazi gani? Makanzu baba. Nguo za Waarabu, lakini zimepata fadhila kwa sababu mtume wetu akivaa. Mnanielewa eneo hili? Ndio maana mtume akasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum wala amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Mungu hatizami sura zenu, umevaaje leo, hilo Mungu haangalii. Mungu hatizami una nini, unaendesha gari gani, una mali gani, hilo haangalii. Mungu haangalii mwili wako ukoje, anaangalia moyo ukoje na vitendo vikoje. Yuko mtu mimi namfahamu zamani sana, ni mdada mmoja mvuta bange kweli kweli, mhalifu, mnywa pombe, mwizi, mwasherati. Siku moja nikakutana na mwanamke fulu amevaa ninja, nikampitia mbali, nikasema mashallah, asalamu alaikum ustaz. Sawa na matani mengi, nikamwambia wa alaikum salam. Afu akanitisha kunipiga ngumi. Kufungua ni yule mhuni namba moja yule. Anakambia kulikoni? Wallahi akambia naenda kuiba simu. Akawa sehemu za hoteli hoteli anapita kama anaenda kula. Akifika pale, asalamu alaikum, simu imekwenda. Simu imekwenda. Hata hao wanaotuibia viatu msikitini si wanajivalisha makanzu makanzu, utamjua ufikiri? Na ndevu itafugwa ili aibe viatu. Wewe unashangaa kuibiwa viatu bombom, watu wanaiba maka. Kuna msikiti siutaji jina, mmesusa kuswali msikiti ule, kelele nyingi kweli kweli, kila kitu bidaa, kila kitu haramu, watu wote motoni, wao tu peponi, maneno mengi. Mwisho wa mchezo wameniibia viatu ya akhi. Nimeibiwa viatu. Tena imeniuma sana, imeniuma sana, kwa sababu mwezi uliopita hivi nyuma nyuma, sehemu hiyo hiyo wameniibia viatu vipya, alafu nilinunuliwa na mkwe wangu vizuri kweli kweli. Nikasema nimeibia afu vipya, akasema nitakuletea vingine. Wallahi ni juzi, leo nafikiri ni siku ya 4. Nilipofika tena naenda kuswali, wameiba tena. Nikasema siendi tena kuswali. Ama pale nilipita magharibi, kanikaribia pale mtu akaniambia, shekhe, shuka uswali. Nikamwambia inshallah, msikiti wa juu. Kelele nyingi, mnaiba viatu vya watu bwana. Uislamu wetu upo kwa maneno sana. Amenibia viatu, nimenunua vingine, nimekuja navyo nimeweka huku kibla huku. Kwa hiyo usioe mwanamke wa kuunganishiwa, hata ukiambia anahifadhi Qurani pale mpaka umjue. Jambo la nne, Usioe mwanamke ambaye hujampenda, hata awe ana swali, sio swala tano, swala 10 ongeza, usimuoe. Uwe mteuzi kutizama, ni sunna bwana kuoa tunaowapenda. Tafuta, tulia, hadi wewe mwenyewe ukiona nafsi hasa inashtuka. Japo haturuhusi kuoa wazuri sana kupitiliza, pengine akakushughulisha. Hata swala sasa inakushinda, muda wote unalinda tu, sio unalinda nini, utakuwa mgonjwa. Unawaza kuibiwa hivi. Naona kama mjanja mjanja yule kila saa simu. Vipi yuko? Hebu niongee na wewe. Uko wapi? Niko. Kweli? Hebu washa redio nisikie. Washa redio. Haya, nenda kawashe feni. Upo? Haya. Gonga sufuria ko ko ko. Kwani mwanamke unamweza, si anaweza akaenda navyo sokoni tu. Nenda na pasi, nenda sufuria wako wengine. Ataniuliza gonga sufuria, kuna watu wana vituko. Hebu nipe nimsalimu mtoto nimwagize jambo, wala hamwagizi. Wewe? Aha, haya baadaye nikija basi nitakwambia. Nisha ghairi. Nataka kujua tu yuko nyumbani. Wewe unaoa mwanamke mzuri kupitiliza alafu huna hela. Si utafuta majanga hayo. Lakini pia haturuhusiwi kuwa mwanamke mbaya sana. Hakuna mbaya, ila kila mmoja kuna macho yanamuonesha vitu. Oa wa wastani. Lakini pointi hiyo hiyo, usioe mwanamke ambaye hata yeye hajakupenda una force, baadaye hatokupenda zaidi. Tumefahamu vizuri eh? Baadaye hatokupenda zaidi. Lakini pia na mwanamke naye, hasa mwanamke awe makini sana kabla hajaingia. Miko ya mwanamke ni kama hiyo hiyo, naye asiolewe na mtu anamfahamia kwenye mitandao ya simu. Tumeelewa vizuri eh? Aolewe na mtu anayemjua ndugu zake, kaka zake, baba zake, mawifi zake, asiunganishiwe. Na mwanamke asiolewe na mtu kula kulala kwa baba na mama. Mwanaume majukumu, mwanamume kufight kisawasawa, kwa sababu mwanamke akiolewa na mtu ambaye hana kazi, analala nyumbani, anakula nyumbani, atashindwa kumtunza, na jibu lake atamtunza yeye. Na wanawake wengi wanaopendeza leo sio kwamba wamependezeshwa, wamejipendezesha. Ukimuuliza huo mkoba, hela yangu ya upatu, hela yangu ya mchezo, wamejipendezesha. Nimeuza ndizi, kweli si kweli? Aheri uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa, utaathiri watoto sana baadaye. Aheri uishi mjane kuliko kuishi katika ndoa sio sahihi, hutopata raha maishani. Kwa mwanaume, muoe mwanamke mwenye sifa zifuatazo: mbali ya uzuri, mbali ya uzuri, muoe mwanamke anayejua kazi zake za mikono. Wanawake wana kazi nyingi za mikono, awe anajishughulisha. Lakini kama mwanamke hana kazi za mikono, akija yeye ni kupaka hina tu miguu juu, atashindwa hata kujifanyia service mwili wake, atashindwa hata kukupikia, hata kutandika. Wanaume wengi tatizo kubwa wanalogombana nao na wanawake, uchafu. La taqau minki ala kabihin wala yashumanna minki illa atyaba rihik. Wasiyati almar'a libnatiha fi lailati zafafa. Mmoja anamuhusia mwanawe mengi, huyu mumeo chunga maudhi ya ainaihi, Chunga macho ya mumeo, chunga na pua yake. Utaichungaje? Adhana eh? Utaichungaje pua yake? Asinuse kutoka kwako ila harufu mzuri, na asione kitu kikamkera machoni. Wa alami anna atyaba tibe alma, manukato mazuri maji. Maji. Ajue kazi za mikono yake. Sasa basi, hilo la mwanzo kwa mwanamke, ajue kazi za mikono yake. La pili, tukiingia ndani ya ndoa, ndani ya ndoa kuna raha ya hali ya juu sana. Kwanza sisi wanaume hatuwezi kuishi bila ya wanawake, na hii Allah ndio kakadiria hivyo, kwa sababu afya zetu siku moja tunawaza kukutana nao mara 7 kwa siku. Kwa siku mwanaume anapata zile feeling za tendo mara 7 au mara 5. Yeye mwanamke kwa siku mara moja, labda kwa mwezi mara 5. Lakini mimi na wewe kila saa utakaomrejea. Tunafikiria hayo, hatuwezi kuepuka. Na ukifikiria kuna vichochezi vya hisia vinazalisha sana, na vile vichochezi vinaitwa testosterone. Wewe unavyo 20, yeye ana 1. Angalia sasa balaa lake. Sasa ili usibake, nenda kwake, na yeye akifika asifunge mlango, akikunyima kile kitendo kila uchao, mwisho kabisa unabaka mbuzi, mwisho kabisa unatembea na hausigeli, mwisho kabisa hivyo. Ndio maana Allah asema fa'atu harthakum annashitum, waendeeni mpendavyo. Umeelewa sawa sawa eh? Kwa hiyo hatuwezi sisi kuwaepuka wanawake, lakini sasa endapo tutapata wanawake, kwa sababu afya zetu zina enjoy, zinasalimika, lazima tuwatunze wanawake katika dunia. Mmenisikia jamani hadhirini? Katika dunia mnamjua mtu dhaifu kuliko wote, mnamjua nani? Dhaifu, mnyonge wa watu, mnamjua nani? Mwanaume. Na nguvu zote mwanaume mnyonge bwana. Katika masala si unaona bwana, mwanaume anarudi kazini amechoka, yuko hoi taabani. Mwanamke achukua vidole vyake viwili anamkatakata tu kichwa, basi mzima, uchovu wote umeisha. Anapoa. Anafanya nini? Anapoa. Tantalila na kelele nyingi zote kimya. Sasa mwanamke na mwanaume, hili niliambiwa na kijana leo, nililifuatilia, kumbe la kweli, nilifanyia tafiti. Tena aliniambia kameramani, kaambiwa na rafiki yake, la kweli. Mwanaume na mwanamke hawawezi kuoana mpaka wachumbiane, na ni aghlabu mara chache mwanamke akutake wewe, ila mwanaume ndo anamtaka mwanamke. Na ukimtaka mwanamke, wanasema mwanaume hauliwi na kirungu kimoja. Sio sitaki nikome wewe, umesikia? Basi sitaki na mimi. Atarudi tena, atatumia njia na atahonga. Sasa wanasema kitaalamu, mwanaume akimpenda mwanamke upendo wake unaanzia 100%, lakini mwanamke upendo wake unaanzia 0%. Ni kweli si kweli? Wamempenda, ananisumbua lakini mimi naona kama bado bwana. Mpaka baadaye unamuoa mwanamke unashangaa, huyu ndo alokuwa akinisumbua namna hii, nilishakata tamaa. Jamani, si ndio hivyo? Nani kampata mwanamke kirahisi rahisi hapa? Wewe unaenda unabisha na ustadhi wako, hata sisi tumepitia humo. Nimekuja unajieleza mambo kibao, baadaye uambia sasa ushapata.
Unaambia inshallah, ngoja tutamuuliza naye anasemaje. Unaenda kusubiri majibu. Uandike barua, uiandike I love you, utietie na shilingi 10,000 20, maneno mazuri. Unahangaika mtaa mzima, Sheikh Abubakari, barua inaandikwaje ya kuoa? Ndio unachumbia vile, unachokoza pale, uko moto usikii. Wallahi lile toto nikilipata lile, utaenda mpaka kwa mashehe, akubali shehe wangu, kama wananibania rafiki yako. Unaanza 100%, mwenda azimu kasorobo hapo. Yeye upendo wake 0% tena hata hataki kujua kwamba huyu pengine akawa mume wangu kweli, hilo aliko. Na ukiona mwanamke umetokea siku hiyo, alhamdulillah, ujue kurumbembe hilo. 0%. Lakini wakishaoana hawa, kila uchao mwanaume zile asilimia zinapungua, mwanamke zile asilimia zinapanda. Tena inaweza ikatokea hatari, mwanamke zikafika mpaka 100%, halafu mwanaume zikafika 0% kabisa. Na tabia ya wanaume, wana mlango wa kuingia, huwa hawaagi. Ndo shida ya vijana. Akimtaka mwanamke, wafikiri kwa nini anamtaka mwanamke? Hata afikiri tutakapozaa watoto tutawapa majina yao, hafikiri hivyo. Kuna nguo atakaifikie ile nguo, nikishafika pale nikitoa ile nguo nitaona pamekaje, kutakuwaje, ala hiyo siku hiyo hapo tu. Na akishafikia hilo lengo lake, kama hajaridhika haagi. Mwanzo alipokuwa akigonga mlango hizo simu, akienda chooni anapiga nini ile video call, angalia naingia toilet hapo, haya. Hata kila muhindi anapiga video call, nakula muhindi, umeona? Si anataka kulala, anataka kujifunika, lazima ajipige picha ile, umeona? Lakini baadaye akitimiza malengo yake anaanza sasa simu bize sana, mara hapokei, vituko kibao. Sasa wanasema upendo wa mwanamke, sikilizeni, upendo wa mkeo usimjeruhi mke. Sheikh Abubakari, ule upendo wa mwanamke ni mkubwa, umewekewa geti la chuma drill, alafu umechomelewa nondo na umefungwa na bolt. Ule upendo wa mkeo ambaye yuko nyumbani, upendo wake uko hivyo. Upendo wa mwanamke umefungwa na bolt na kaza na pipe range ile upendo. Lakini upendo wa mwanaume umewekwa na solution tape. Tena ile tepu ya maji ukifanya hivi inafunguka. Upendo wa mwanamke ni sawa na zile simu za zamani, ukiingiza laini ya Airtel, Voda haisomi. Lakini upendo wa mwanaume kama simu za Mchina ya unaweka Voda, unaweka Tigo, Airtel, Zantel, laini yoyote, hata TTCL inasoma. Upendo wa mwanaume ni dhaifu, hauko imara. Na ndio maana mwanamke anaweza kwenda Ulaya masomoni asiguswe akajitunza kwa sababu kuna mtu amempenda. Ni kweli si kweli? Mwanaume naye aende masomoni akaze huyo, uko kujichua kwanza kumeisha, amekosa kupenda hata mkono wake, inshallah kheri ataupenda. Ana balaa huyu. Kuna mwanamke mmoja asema inshallah kheri wanaume hawariziki, hata akipita mbwa, inshallah mbwa anatingisha, alhamdulillah. Ndio hivyo tu, penda penda tu, dhaifu katika upendo. Kwani wanaume hawajawahi kubaka kuku? Wapo hawapo? Tena mtu husema kabisa, ama mbuzi mtamu, kondoo ana upele. Wameajuaje? Wachungaji, Mungu anakuoneni. Nenda magerezani hapo, wapo watu wamefungwa ndani, wamenajisi kitoweo. Kesi ziko hizo. Mtu yuko pale ndani kambaka bata, hasa bata asaka kufanya nini huyu? Kabakwa.
Sasa unampenda bata. Sasa yule mwanamke anapenda kweli, lakini unamjeruhi. Anachukua jeraha la kwanza linakaa moyoni, jeraha la pili, jeraha la tatu, jeraha la nne. Na ndio maana kisheria mwanamke akiwa hakupendi tena, akidai talaka itakiwa apewe, hamna mjadala. Sasa mwanamke yule ambaye amemuoa, ujue mwanamke ana njaa tatu. L C C wanaita hivyo, L C C, Love Care Console. Hizi ni njaa za mwanamke, jawani. Mwanamke ana njaa tatu, na inatakiwa umlishe, ashibe, atosheke kwa njaa hizo. Njaa ya mwanzo kwa mwanamke, mwanamke anahitaji kupendwa, kwa sababu yeye anapenda kweli. Mwanamke anahitaji kupendwa. Hapa naomba nikufahamisheni kitu, msichanganye mambo. Responsibility, majukumu, kumuhudumia mwanamke na kumpenda ni vitu viwili tofauti. Lazima muelewe jamani. Mtu umempa mimba, umemzalisha bila kumuoa, mimba ya nje, hutaki kuhudumia, anaenda ustawi wa jamii. Serikali inakuwajibisha, unahudumia au hudumii? Kila mwezi lete matumizi hapa. Sasa ndo unapenda? Hiyo ni out of love hiyo. Hayo ni majukumu, sio upendo. Kwa hiyo unapeleka huku upendi. Kwa hiyo sasa mwanamke umpende vipi? Ule upendo una mbegu inatakiwa zioteshwe. Sawa jamani? Mbegu ya kwanza nitakupa mbegu kama sita hivi. Mbegu ya mwanzo ya upendo, Israel hub tahsudul hub. Allah, panda mapenzi uvune mapenzi. Mbegu ya mwanzo kwa mwanamke love ni kumpa muda. Ukirudi nyumbani, acha kuchezea simu, mpe muda. Wanawake wameshalalamika, akija yeye na simu tu, akiingia ulimwengu huu digitali hii, internet hii, Facebook, Twitter, WhatsApp, magrupu na nini, anakuangalia tu na anaweza akakuchukia. Mimi naye rafiki yangu mmoja, mtoto wake kasusa kuolewa, amtaki mume, chanzo ni simu tu, hana time na mimi, akirudi tu yeye anaingia kwenye simu na chumba zake huko. Lilimtia kero, na mwingine hasemi. Kwa hiyo ukirudi nyumbani, mpe muda mkeo. My dear, una kizuri kipi unachokiona kwangu niongeze? Na yapi hasa unakereka mi kwangu nayo niondoshe? Hebu niambie. Mpe muda, mpe fursa. Na miongoni mwa fursa ni outing, kutoka naye. Mwanamke huwa bwana anafurahi akipita pahala akajiintroduce kwa wenzie. Shoga, huyo nani? Mme wangu, huyu ndo mme wangu. Wow, shukrani, asante. Ah, mwenzetu basi bichwa. Halafu ukimpa muda mwanamke, fanya mchezo nini? Yaani mwanamke, yuko mwanamke mmoja ana umri wa miaka 66. Ana watoto mainjinia wako Ulaya. Tukio la kweli Kenya limetokea. Bibi miaka 66. Wana makampuni, wana majumba. Yule bibi akaolewa na kijana wa miaka 20. Na ana watoto wana umri zaidi ya yeye. Watoto wasema, we mama umetukosea sana. Neno la mwanzo, mama umekosa nini mama?
Sababu zote za raha unazo, ulichokosa nini hasa? Hata usitafute mtu mzima, nini hasa umekosa? Aliwajibu vizuri, asema nimekosa upendo. Mtu akunipenda, kametokea hakaka baba kenu ka miaka 20 kakanipenda. Mi napenda nikirudi kazini apatikane mtu wa kuniuliza umechelewa wapi. Mi napenda. Alafu nikwambie ni siri, mwanamke kwa nini umpe muda? Unamtibia. Wanasema kitaalamu mwanamke, na hii ni saikolojia counseling, mwanamke itakiwa aongee sana halafu asikilizwe sana. So yeye anaongea sana, aongee zile porojo, kwa sababu kwa siku anaongea zaidi ya maneno 20,000. Na wanaume hawataki hizo tantalila. Itakiwa utoe kama we ni bora umpe huo muda wa kuzungumza. Wanasema hivi, mwanamke ambaye kila anachozungumza ni point, kila anachozungumza ni point, tutajenga, tutanunua biashara, wanasema huyu ana upungufu wa akili. Sallu ala nabii. Mwenyezi Mungu ajalie wake zetu wasiongee point. Semeni amina. Mbona mnaguna? Mimi nina mke kichwa kweli, yani shekhe sikasoma. Na yeye mwenyewe sitaki maneno mengi kama Waswahili Waswahili. Sasa ukasoma, hana akili huyo. Gari linachukua mafuta ya diesel sawa na petroli. Linakula lile gari. Yale yanakuwa ni sawa na sumu, usalama yake itoe moshi. Ndio imetoa sumu. Mwanaume naye anakula sumu zake, anatoa kwa kufanya tendo la jimai, kwa sababu kuna vitu anatoa, na vikitoka vile vitu akili inapoa, machunusi yanaondoka, si ndio hivyo jamani? Ile sauti kukwaruza kwaruza inaacha, inakuwa clear sauti. Akiongea anaongea sauti ya kitaichari. Naam, vipi show flash. Hata kukoa kwake kitaichari. Afwan. Lakini kama vile havija vitu havijatoka. Na mshe wangu vipi? Yani sauti ya ajabu kabisa. Na mwanamke wanasema sumu zake zinatoka, Sheikh Abubakar, kwa kuongea sana na kusikilizwa sana. Na kama hapati kusikilizwa, hapati mtu wa kuongea naye, kuna athari anazipata. Miongoni mwa athari, A, anakuwa kisirani. B, anaweza akamchukia mtu bila sababu. C, hata mzunguko wake wa kalenda unabadilika, unakuwa mbaya. Anaweza pia asishike ujauzito. Mnasingizia tu majini ya watu, huyu ana jini mahaba, ummi subiani, kisirani sana, hana wa kuongea naye, hujampa muda. Hivi vitu vimekuja kwa kitaalamu hivi, lazima umpe muda. Saa nyingine umechoka, umetoka kazini, wallahi anakuhadisia historia, historia haina kichwa wala miguu. Mimi nimechoka, hichi ndio cha kuniambia hichi, wewe msikilize tu, ndio ndio. Tena aise. Tena mara nyingine anakuhadisia historia, umemhadisia wewe, kashasahau mara moja hii. Wala usimkatize, hiyo si nimekuambia mimi, weka kimya. Tena kama huijui, aya, ikawaje? Sasa unaambiwa mume wangu mashewa anasema, huyo Nabii Daudi alayhi salamu huyo. Maana hata ile alayhi salamu inavyotamka alayhi salamu huyo, unaambia mashekhe wanasema, sikanisikia mie lakini sasa wewe alikuwa Nabii Daudi huyu. Sasa mara nyingine akili inakwenda, kwani hichi kisa nilikijua wapi hichi? Sasa sikani hadithi ya huyu huyu. Lakini si uliniambiaga wewe? Wewe endelea tu. Apone. Mwanamke anayeongea sana yuko makini, yuko vizuri na hana kisirani. Mwanamke ambaye yuko serious muda wote kanyamaza, ana hasira nyingi sana. Kwa hiyo ni faradhi kumpa muda.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishindana kukimbia na Mama Aisha, anampa muda. Wakimwagiana maji bafuni anampa muda. Yaani kuna watu haya mambo ya mke na anaona ni mambo ya ajabu ajabu haya. Jamani maustadhi, nyumbani kuna dini kubwa, muwape muda, mkae nao. Sio kila saa itikafu tu. Kuna itikafu zingine za nyumbani. Kuna watu wapenda itikafu wao. Nyie hamuoni hata zile siku tatu masturati. Siku tatu masturati kuna kitu kinaitwa nini? Mulakati. Haza inaitwaje ile? Kukutana mulakati Kuna muda wa kwenda kukutana na tena mnapewa hidayati, sio mkikutana hapo mnaanza kutumbuana tumbuana chunusi. Mimi siku tatu ya mwanzo kutoka na mke niliambiwa na amiri wa kundi, bwana tunakuambia ukaongee mambo ya muhimu, sio mnaanza kwenda kutumbuana tumbuana chunusi na nini. Sawa Hapo unaitikia tu sawa, lakini ukifika kule vipi? Bado unanipenda eh? Na mimi nakupenda. Haya, mbusu na hapa na hapa. Hata yale mloendea huulizi. Swallu ala nabii. Kwa hiyo mbegu ya mwanzo umpe muda. Hii ni love. Jambo la pili linaitwa care. Maana yake umjali. Umjali. Mbegu ya pili ya kuroga moyo wa mwanamke, umjali. Na katika kumjali ni hadia, zawadi. Mwanamke akitoka mtaani amevaa sketi, akatokea mwanamke mwenziwe akaambia, hii sketi umetoa wapi? Ah, amenunulia baba fulani. Ah, hiyo furaha yake, hata yule anaweza akamfanyia hasadi, ah, wenzetu bwana. Kwa sababu wanawake wengi kama nilivyozungumza hawapendezeshwi, wanajipendezesha. Chukua nguo ya ndani ya 1000 Sheikh, ya 1000 tu, funga macho, wow, umeiona hiyo? Anaweza akaipiga picha mpaka kwao, baba fulani kanunulia hii, kanunulia hii, anahadithia ile raha yake. Care, kumjali. Mshike kidogo shavu. Mwanamke lazima adeke. Ndio maana bibi wa miaka 60 kaolewa na kitu cha 20. Mwanamke mbona joto aisee wa moto homa hata kama haumwi tonsils, ai, kunywa dawa hizi hapa. Wanasema kudeka sio kazi, kazi kupata hapo pa kudekea. Sasa kwa darwesh unaweza ukakatwa kibao ya hebu acha mambo yako bwana, changamka huko bwana. Mwanamke adeke, kunywa dawa, nakwambia utazinywa, nakwambia utakunywa. Upo kazini unampigia simu, we halo, hizo dawa umekunywa dia? Na simama, nitarudi sasa hivi hapo, hizo dawa kama hujanywa wewe. Wallahi atapiga simu kwao, ba fulani kanipigia simu ananiambia amenikumbusha dawa. Wewe utakiona kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa. We ugali leo uwezi, wacha nikakuchukulie chips, mayai. Kula mkeo, mimi siwe, utakula hata kidogo. Kwa maskhara mtu asojua kubembeleza havipandi, basi inshallah nitavila hata. Inapigwa vizuri sana, hana hata huruma mwanaume. Afagia vyote pia tukiviacha vitaharibika hivi. Anamwacha analala na njaa. Ni kweli si kweli? Hamdekezi. Mtu anaumwa, ingia ujipikie uji jikoni, mpikie. Unajua maana ya sharikatul haya, kushirikiana kimaisha. Pale isipoweza simama wewe. Kwani ufikiri matusi kumfulia nguo? Mfulie. Acha acha. Acha. Wewe unaumwa kaa. Muda wote analala mikononi. Huyu mwanamke atakupenda kufa. Hiyo ni mbegu ya pili. Mbegu ya tatu, mwanamke anahitaji security guard.
Anahitaji ulinzi. Mwanamke anaangalia jinsi gani unamlinda, unamchunga. Atasikia furaha, umekuja na hasira zote, unamfokea japo dada yako. Ili kabati la mke wangu kafungua nani bila ruhusa yake? Mimi sipendi mambo yenu. Kabati la mke wangu mumheshimu huyu wifi yenu. Unasimama kwa ajili yake. Watu wakimsema unamtetea. Lakini hakuja kukushtakia chumba cha pili, we mama Omo amekuja kunitukana. We mwenye kisirani, sawa kabisa. Tena ilikuwa angekupiga kisasa na mimi ningekuja kuongezea. Kausha. Ni kiasi gani mke wako unampa muda? Ni kiasi gani mke wako unamjali, unamthamini? Ni kiasi gani mke wako unampa ulinzi? Bila kuyafanya hayo akupende kwa sababu gani? Akupendee kitu gani? Sasa hapa ndo wanaume anapochanganya, akijua upendo, ajua ni kuhudumia. Sio mshaeleza sawa? Yeye kila siku kaleta waksi, kaleta viatu, ni sehemu ya upendo, lakini bado ufikiri ukishakuwa na hela ndo mwanamke hivi nilivyokuwa na hela chafu. Hapa sasa huyu mwanamke lazima atulie. Ndo hatulii kabisa. Tena watu wakiwa na kipato ndo ndoa zinaanza. Na ndoa nyingi za leo zina changamoto kwa sababu utoto mwingi. Mwanaume hajakomaa kihisia. Mwanaume aoe hata kitoto kidogo sawa, lakini akiwa amekomaa kihisia kile kitoto hakitaki kwao. Mtume kaoa mtoto wa miaka mingapi jamani? Semeni ni wenyewe. Miaka 6. Wewe tukupe wa miaka 30 atakushinda. Ni kweli si kweli? Mtume ndoa yake haikuwa na uchanga. Hebu niambieni, kuna alokuwa na wivu kama Saidina Aisha? Maana mtume anakufa kamwacha na umri wa miaka 18. Binti kigori kabisa. Mtoto wa miaka 6. Lakini alimpenda mtume kufa. Kwa mtume alikufa ameoza. Sasa haya mapenzi mnajua kama mambo ya kizunguzungu umagharibi. Kwa taarifa yenu, umagharibi umeanza juzi juzi. Huu ni Uislamu. Huu ni Uislamu. Yaani mkiona tu talaka kila saa, hamuoni aibu? Kila siku kwa wazee, twende kwa mzee Abubakar tukashurushane. Twende kila siku nyewe vikao tu, kila siku kutoleana siri, maneno hamuelewani. Wenyewe wanasema utamu wa ndoa kung'amwana ng'amwana. Si kweli bwana. Utamu wa ndoa ni sakan. Allah amesema litaskunu ilaiha, mpate utulivu. Ngumi ndo utulivu. Hebu niambieni wenyewe. Na wanawake nao saa nyingine anacharukwa. Ukishika fimbo yeye anaamka na mwiko, nguse uone, nguse uone, na atakupasua kweli. Mwisho kabisa, shekhe, sijui nimepata, hatuelewani, sijui tumerogwa. Wewe mwenyewe umejiroga. Hujui kupenda, hujafundwa, hujui miko ya ndoa, unaingia ingia tu. Mashehe hawajafa, wazee hawajafa. Angalau basi tukae na wazee, maana wazee wametuzaa mpaka leo wanawake zao. Mimi na wewe tushaoa 20 tushaacha. Basi nenda hata kwa wazee tu. Nyie mlikuwa mkipitisha vipi haya maisha? Hatutaki kukaa na wazee. Umeoa mnyama wako umeweka ndani, unajua ulikotoa mwenyewe. Maana ni mnyama huyo. Wangapi wanachanganyikiwa kwa ajili ya wanawake? Wangapi wanaharibikiwa kwa sababu mapenzi yana mambo haya? Mapenzi yananyeshewa sometime na mvua, yakanyeshewa yakaroa mapenzi yako. Na mvua ikija lazima utafute mwamvuli au vipi? Kwa hiyo kuna msimu mapenzi yanapatwa na mvua ile ya rasharasha au mvua kubwa. Na ikija hatari pia mapenzi yanapatwa na mafuriko. Lakini wakati mwingine yanakumbwa na upepo mkali mapenzi.
Mapenzi itakiwa uyaheshimu. Kuna watu wakisikia mapenzi yanaua hudhani labda mapenzi ni jabali. Sio jabali. Kuna watu wanakonda kwa ajili ya mapenzi, hawali kwa ajili ya mapenzi, wanafirisika kwa ajili ya mapenzi. Usiyaendee kwa pupa, yaendee kwa timing na kumtanguliza Mungu sana na kushauriana kwingi na mwisho kumshauri Allah Jalla Jalal. Kuna watu wengine hawaoleki na wengine hawafai kuoa. Siku hizi muwe makini. Ukiona mtu anakuambia nitaka unioe, mara nyingi ni matatizo. Hakuna anayetaka kuolewa siku hizi, watu wamekuwa wa ajabu kabisa. Kuna mambo yamegundulika mengi. Kuna mtu anataka kudhuru, atapitia ndoa. Anaolewa na wewe, anakaa miezi, anakutibua ili muachane, kwa sababu una nyumba yako Chanika mahakamani. Ukisema tu ni mke wangu, ilikuwa hata wiki, hiyo nyumba hiyo lazima iuzwe hiyo. Si unajiona una vinyumba vyako viwili vitatu Kiwalani, basi we kidume, nataka nikuoe na nyumba pale. Weka na akiba, usivamie vamie mjini shule. Kuna watu yamewafika. Kuna watu kamuoa mke hajulikani aliko, mke anajua sheria zote, kampelekesha, kauza nyumba yeye na watoto wanapanga. Kilichokuponza kuoaoa ovyo, watu usiowajua unawafahamu. Mwingine mwanga ataka ale nyama yako tu, njia rahisi kuoana. Na kuna wengine wana tabia, binti mdogo kashaolewa mara 10, tabia yake ukimuoa anataka furniture. Naam, na ndo tabia ziko sasa hivi. Akishaingia ndani ya ndoa atakusumbua, lazima umpe talaka. Zile furniture zake anaenda pengine anaolewa pia, hao wapo. Utalia, binti katulia kabisa, nimemgusa tu kakubali nimuoe, kanipenda kabisa, hajakupenda. Furniture utaniletea tena. Wewe Mungu anasingiziwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sitaki hata hivyo vitu, sema ndo huyo mama baba alo, kwa hiyo niletee furniture. Ukiangalia kitoto cheupe hichi kutoka pwani, sijui kitoto cheupe, utakavyoenda lesi shekhe, wallahi maskini mengine unakopa. Mkopeshe shekhe wangu, nimepata dodo swalwala nabii. Shekhe unamjua shekhe wa Kiislamu na baibui kabisa. Lakini kuna watu wengine nao wana matatizo, anamtaka mwanamke kwa kigezo sicho. Mmoja alikuwa anasumbua watu, mimi nataka mwanamke mcha Mungu. Shekhe, unataka mwanamke mzuri au mcha Mungu? Mchaji Mungu kweli kweli. Basi inshallah tutakupatia mcha Mungu. Akapewa darueshi la maana, akaoa bwana, akaoa mwanamke mcha Mungu, mcha Mungu tena mcha Mungu kweli. Walipofika ndani, mwanamke hapiki, yupo kitandani anafanya dhikri za jioni, subhanallah, subhanallah. Chai ya asubuhi ile bwana itabidi apike. Wakimaliza kula hatoi vyombo, anasoma Qurani, wattabau ma tatlu shayatin ala mulki. Si utaka mcha Mungu au siku tusogee tulale, qiyamul layl, Allahu akbar, bismillah. Mke wangu hizi nguo zitakaa pasi na hizi zifuliwe, inshallah khairi. Nasali dhuha, Allahu akbar. Akimaliza dhuha tasbihi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kaenda kushtaki kwa shekhe, shekhe, mke wangu hapiki, haoshi nyumba, akirudi nyumba chafu. Mke wangu mwawe familia alikuwa anahitimisha Qur'an. Shekhe hafui, hapiki, hafanyi chochote kabisa, mtihani gani huu? Akaambia wewe si ulitaka mcha Mungu lakini umeletewa. Si ndio huyu unatakaje sasa? Ambia ucha Mungu umezidi bwana, huo umezidi.
Uwe hodari kuteua. Hata mwanamke kama ana elimu ya kuhifadhi Qur'ani, thamani yake iko pale pale, lakini ile kusoma hakumuongezei urembo wa sura. Bado una haki. Usiwe tu mimi lazima nimpate hafidh mwaka huu, hafidha mwaka huu. Ni nia njema, anaeleweka. Tena nikwambieni siri, hao wanaokuwa tahfidh, baadhi ya tabia zao unakuta kitoto kimefuliwa kihafidha, kimeiva, wewe unasema huyu ndio mwenzangu. Kikitoka pale kimepikwa miaka 6, kikitoka pale jazba kamili ya dunia. Anamtaka mkute mwanaume na gari yake, mwanaume na kila kitu chake, mwanaume hataki maskhara. Una gari tena, nakwambia mimi sitaki kukaa nyumba mara mbili, sitaki kuhama, yani iwe nyumba yako. Sifa tu mtaa mzima anataka kwamba ndio unakuja kuolewa, mimi binti hafidha. Tena mimi nashangaa hao watu wa dini ndio wana balaa kweli hizo ndoa zao, magharama kibao, utapunwa kila kitu. Yani hapo umeenda kwa shekhe mufti sasa hapo. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Shekhe, ndoa nguzo zake ni mbili, na hizo kama zipo, haya mengine yatakuja baadaye kwa uwepesi kabisa. Nguzo ya mwanzo mapenzi. Na raha ya mapenzi nisikupende wewe tu, na wewe unipende, tupendane sote. Alafu baada ya mapenzi kinachozalika ni huruma. Kuna baadhi ya watu hampendi tena mtu, anaishi kwa kuhurumiana tu. Mimi bwana nikimwacha anamuonea huruma, lakini mapenzi hamna. Na mtu Sheikh Muhammad, ili umtawale afanye analolitaka, afanye unalolitaka, usimtawale mwili wake, hamtowezana. Tawala moyo wake. Kwa hiyo yule binti wa Kikristo kama ni mzuri, akisilimu usimuache. Na mara nyingine wanakuwa wazuri kweli kweli, muoe. Kwanza umemvuta katika dini, na kama mapenzi yapo itazalika huruma. Wanasema innal muhibba liman yuhibbu muti', mpenzi kwa ampendaye ni mtiifu, atakutii. Ushauri. Ila kama atapatikana binti Muislamu ni bora zaidi kuliko binti abadili dini ili umuoe, kwa sababu saa nyingine, kwa sababu mapenzi tunakosea, haoni faida ya huo Uislamu wenyewe, basi hawasilimugi hawa moja kwa moja, hawasilimu moja kwa moja. Ukija nyumbani ghafla utamkuta kajificha na Biblia chumbani anasoma, na ukimtibua mbio kanisani, na utapata tabu mambo mengi. Embu kaswali, embu funika kichwa, yeye kashazoea kuwa wazi. Lakini huyu Fatima ni asilia yake, we nawe mabega wazi, huna haya, basi atajifunika. Kwa hiyo kwa ushauri ni vizuri, kama vile Mtume anasema farfar bidhati din tarbati yadaka, tizama sehemu yenye dini, mikono yako itahifadhika. Lakini akiwa katika minhaji hizo haikatazwi. So Mtume pia alishawaoa wanawake kutoka Bani Israili na kuendelea. Swali jingine, swali jingine. Madai haina maswali inaonekana au haijaeleweka? Ukiona watu hawana maswali basi wameelewa, basi wameelewa. Lakini ni yale maneno ya Mtume, khairukum Khairukum li ahlihi, mzuri wenu sio anayadhini vizuri sana, sio mudarrisi sana, sio mweupe wala mrefu, ni yule atakayekuwa mzuri kwa mkewe kule nyumbani. Na mimi sisemi tu ni mzuri kwa mke wangu, Mtume anasema. Kwa hiyo tunataka mtu aseme mimi bwana kwa mke wangu. Maana wanawake wengi wanaishi mazoea, wanaishi mazoea. Na ndio maana kwa siku hizi nasema ukewenza bado hatujauweza. Ukewenza sasa hivi ni uadui, na huu ni ukweli usiopingika. Lakini chanzo cha kuwa uadui ni sisi. Na mpaka wanawake wanaenda kwa washirikina kutafuta mapenzi ya mumewe, mwisho wanaingia pabaya, wanakuletea dawa mbaya, mume kashapooza kadondoka chini hapo, watakuua. Kwa hiyo kuna watu akiingia ndani ya ukewenza pengine ikawa ndo njia yake ya kwenda motoni. Mwanaume lazima ajue kuyaamua mambo, kichwa kipate moto, wanahitaji timing, na dini ikatuwekea mlango ili tuwaweze. Hata saa nyingine kuwadanganya danganya pia imekuwa ni ruhusa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamani, tuwe na tahadhari kuoa, tuwe makini, macho tunayo, fikra, akili na kuendelea. Pili, tukishawapenda tutafute mapenzi LCC, tuwapende, tuwajali na tuwape security, tuwape ulinzi. Hivi vitu vitatu tu vinatosha, na unaweza ukabadilika leo, ukampe muda leo, kumjali, mbebe hata machungwa tu leo, halafu jitahidi kumgadi, kambembeleze kidogo, mdekeze mke wako. Mwenyezi Mungu azisalimishe ndoa inshallah. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.